Katika hili tunawaomba sana viongozi wa serikali, kuanzia Mheshimiwa Rais na watendaji wake kwa ujumla, lakini pia tunawaomba sana wale viongozi ambao serikali imewatawalisha wasimamie mambo yetu Waislamu, nakusudia ofisi ya Mufti na wafuasi wake. Tunawaomba sana watusaidie kupata uhuru wa kutembea na wake zetu wakiwa na niqabu zao, kwa sababu swala la kufunika uso kwa mwanamke kwa mujibu wa itikadi zetu na utaratibu tuliokuwa nao ni swala la lazima kwetu. Hata ikitokezea kuna mtu yeye anaona sio lazima, labda madhehebu yake yanaruhusu kuweka uso wazi na baadhi ya viungo vya mwanamke, sisi watu wa sunna, ahli sunna wal jamaa, swala hilo kwetu ni lazima. Swala hilo kwa wake zetu, dada zetu ni lazima, na si kwa sababu ya utashi tu kwamba tumeamua kwetu si iwe ni lazima. Hapana. Tukisoma aya nambari 59 ndani ya Suratul Ahzab, Allah aliposema ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Tukisoma aya hii kisha tukiangalia tafsiri za maswahaba ambazo wametafsiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakutana na ndugu yake Mtume, wazee wao ndugu, bali ni sahaba bingwa katika tafsiri ya Qur'an. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuita faqihuddin, huyu ni mtambuzi, ni mfahamu hasa katika dini. Ibn Abbas yeye ameisoma aya hii, Allah wiradhi naye, na akaitafsiri. Akasemaje Ibn Abbas, sahaba huyo bingwa? Amara Allahu nisaa almu'minin. Anasema Ibn Abbas baada ya kuisoma aya hii nambari 59 ndani ya Suratul Ahzab, amara Allahu nisaa almu'minin, amewaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala waumini wanawake, idha kharajna min buyutihinna fi hajatin, watakapotoka katika majumba yao kwa haja maalum. Kwamba kwanza mwanamke hatakiwi kutoka nyumbani kwake isipokuwa kwa haja, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqarna fi buyutikunna, na watulie majumbani mwao. Ilipokuja aya hii, Ibn Abbas akasema Allah amewaamrisha waumini wanawake watakapotoka nyumbani kwao kwa haja, ayughtina wujuhahunna, wafunike nyuso zao. Wafunike nini? Nyuso zao. Min fawqi ruusihinna, kutoka juu ya vichwa vyao, biljalabibi, wayubidina ainan wahida, na waweke wazi, walidhihirisha jicho moja tu. Na tafsiri ya sahaba ni hoja. Bal qala ba'd ulamai, bali wamesema baadhi ya wanachuoni, innahu fi hukmi almarfu'i ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya ya Ibn Abbas yapo katika hukumu ya marfu' wama udhifa lin-nabii al-marfu'. Wanafahamu wasomi katika hilo. Na kauli yake Ibn Abbas Allah yaradhi naye, wayubidina ainan wahida, kwamba waache wazi ama wadhihirishe jicho moja. Innama rukhisa fi dhalika, innama kalimatul hasr, si vinginevyo pameruhusiwa katika hilo, liajili dharurati, kwa sababu ya dharura tu, wal hajati, na kwa sababu ya haja maalum. Haja gani? Ila nadhari tariqi, katika swala zima la kuangalia njia. Fa amma idha lam yakun haja, ama itakapokuwa hakuna haja, fala mujibi likashfi alaini, hapana wajibu wa kuliweka wazi hata ile jicho. Hawa ni wanachuoni wanayazungumza maneno ya Ibn Abbas. Ibn Abbas anatafsiri aya nambari 59 ndani ya Suratul Ahzab kwa mwanamke anapotoka nje afunike uso wake. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tafsiri ya sahaba ni hoja. Lakini halikadhalika ukiisoma aya hiyo kisha ukamsikiliza sahaba wa kike Ummu Salama amesemaje baada ya kuteremka aya hiyo, na mavazi yao wanawake wa Madina walivaa vipi mara baada ya kuteremka aya hiyo. Haya ni masala yako wazi sana. Inakuwaje leo mtu ana kiduka chake cha mikate tukaandika vua nikabu, alafu mtu yuko na mume wake? Inakuwaje leo mtu anakwenda na mke wake kliniki, yuko na mume wake avuliwa nikabu. Bandarini apita na mume wake avuliwa nikabu. Sokoni pameandikwa savua nikabu, mtu yuko na mume wake. Maanake at least tunaomba angalau mtu akiwa yuko na mume wake dhamana abebe mume, lakini mwanamke abakie kwenye stara yake. Hili ni ombi tunaliomba kwa wahusika, tunaliomba kwa Mheshimiwa Rais, tunaliomba kwa watendaji wote, tunaliomba halikadhalika kwa viongozi wetu wapenzi.
Wanaosimamia mambo yetu Waislamu, wasiojali madhehebu wala misimamo ya watu, kwa kukifanyia kazi kipengele cha katiba ya Tanzania cha uhuru wa kuabudu. Tunawaomba sana, huu udhalilishaji wa kuvuana nikabu na kuvuana nguo katika sekta umalizike, mheshimiwa. Huu udhalilishaji wa kuvuana nikabu na kuvuana nguo katika sekta zilizokuwa wala hakuna haja ya kufanya hivyo uishe tena. Waachiwe wake zetu wakiwa na nikabu zao, ikiwa ni itikadi ya misimamo ya dini yao kwamba kufunua uso ni haramu. Kisha wataachiwa wale ambao wao wanaona sio haramu, basi waendelee na mambo yao, sababu jambo lolote likiwa na ikhtilafu na wanachuoni, kinachofuata ni dalili. Na tumesoma aya ya Qur'ani, hali kadhalika tumesoma tafsiri ya sahaba, na kuna kitabu kizima kinaitwa Risalatu fil Hijab, kimezungumzia aya na hadithi zinazozungumzia ulazima wa mwanamke kufunika uso wake mbele za wanaume wa kando. Kwa hiyo ikibidi watu wana madhehebu yao na wengine wana madhehebu yao, basi kipengele cha uhuru wa kuabudu kifanye kazi, na wale ambao wanaona ni lazima kuvaa nikabu waachiwe na uhuru wao wa kuvaa nikabu, na wasikashifiwe, wasivuliwe, sababu kuvuliwa nikabu kwa wao ni kukashifiwa mbele za watu, ni kukashifiwa mbele za watu. Kwa hiyo tunaomba sana, ni maombi tunayaleta katika sehemu zote husika, na wamche Allah sana wale baadhi ya askari JKU, baadhi ya security wanaolifanyia hili kwa sifa, wakatumia nguvu, vua yote kama mkononi, vua yote, ile kupandisha pia hawataki, vua yote. Wamche Allah sana katika hili. Hili ni suala la kiitikadi katika dini, na unayemvua nikabu anaamini kwamba kufunua uso wake kwa mtu mwingine asiyekuwa ni mumewe, hili ni haramu, ni haramu, ni haramu, tena ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo iheshimuni misimamo na itikadi za watu katika dini, kama ambavyo katiba ya Tanzania imeheshimu misimamo na itikadi za watu katika dini kwa madhehebu tofauti tofauti bila ya kuvunja amani. Na mwanamke mwenye hijabu iliyokuwa kamili, ukimuona tu unamjua mavazi yake, mashungi yake, mabaibui yake. Si wale ambao wanavaa vibaibui vya mbano, vidira vya mbano, sketi za mbano, juu kavaa kinikabu. Unajua sasa kile kinikabu chenyewe sasa kinakuonyesha kwamba huyu kaficha uso tu basi, si kwamba ana stara ya Kiislamu. Hao pambaneni nao wenyewe. Lakini ukimuona mwanamke kavaa hijabu, kajistiri kamili, gloves za mikono, soksi za miguu, mashungi mapana, mabaibui mapana, nikabu nzuri iliyokuwa kubwa, jua huyu havai kwa kujificha, jua huyu havai kwa ria au kuhofia jambo, bali anavaa kwa kutimiza amri ya Mola wake katika aya nambari 59 ndani ya Suratul Ahzab, kama ilivyotafsiriwa na sahaba bingwa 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 Abdullah ibn Abbas. Hatujasoma kauli za Abdullah ibn Mas'ud, hatujaangalia kauli za wanachuoni mbalimbali, kwa sababu hichi ni kipande kifupi, nataka kienee kwa haraka ili Mheshimiwa Rais ikiwezekana akipate, Mheshimiwa Mufti ikiwezekana akipate, ndugu yetu mbora Allah azidi kumuhifadhi Sheikh Khalid bin Faumi katibu wetu akipate, kisha kwa pamoja watu tengenezee mazingira rafiki pale tunapoingia sehemu na wake zetu, basi wasivuliwe nikabu, au wanapoenda katika sekta fulani, hata kama wako peke yao wakihisi usalama, basi wasiwavue nikabu zao.